Naitwa IZ wa Kitenge, rais wa Vibenten Tanzania nzima. Media. Usisahau kusubscribe na kucomment na kulike, au sio?
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel yetu, tumekutana tena kwa ajili ya kupeana taarifa ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii duniani kote. Na kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali usisite kuibonyeza neno subscribe yaliyoandikwa kwa herufi kubwa kabisa chini ya video hii ili uendelee kupata update zote na taarifa ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Na ishu kubwa kwa sasa ni kuhusiana na mwanamuziki Harmonize Konde Boy Jeshi, baada tu ya kuonekana anataka kuwafukuza wasanii ambao wamewasajiliwa kwenye record label ya Konde Boy Music Worldwide. First born wa Konde Boy Harmonize ametaja sababu zinazoendelea hivi sasa baada tu ya watu kusema vibaya maneno yake kwamba atahitaji kumfukuza Ibra TZ, msanii ambaye alikuwa wa kwanza kabisa kusajiliwa kwenye record label ya Konde Boy Music Worldwide. Ibra ni miongoni mwa wasanii ambao wanapendwa sana na Harmonize pamoja na kundi zima la record label hiyo ya Konde Gang. Je, Harmonize atamfukuza Ibra au Ibra naye atahitaji kujitoa kwenye record label hiyo ya Konde Boy? Nini ambacho kitamfanya Ibra aendelee kubaki katika record label hiyo ya Konde Boy pale maeneo ya Village Konde? Ungana nami kusikiliza mpaka mwisho uweze kufahamu ni nini ambacho kinamfanya mwanamuziki Harmonize asimfukuze Ibra, msanii wa kwanza kabisa kusajiliwa kwenye record label ya Konde Boy, au Ibra atafukuzwa au Ibra atahitaji kujitoa kwenye record label hiyo ya Konde Boy. Bana, issue nzima ni kwamba Harmonize anawafukuza wasanii kadhaa ambao wamesajiliwa kwenye record label hiyo ya Konde Boy, na miongoni mwa wasanii hao ambao watafukuzwa au kujitoa kwenye record label hiyo ya Konde Boy ni msanii wa kwanza atakuwa ni Killy pamoja na Cheed. Ni wasanii wawili ambao wameomba kujitoa kwenye record label baada ya kuona mienendo ambayo inafanyika ndani ya record label hiyo ya Konde Boy haiendi kama walivyokubaliana. Walisaini mkataba ambao ulikuwa unaruhusu na umepitiwa kwa pande zote mbili, na nikupe siri kwamba mkataba wa Konde Boy unasema kwamba yeyote atakayevunja mkataba lazima atalipa fidia kwa kumvunjia mwenzie mkataba. Kwa mfano, msanii akivunja mkataba anataka kujitoa kwenye record label ya Konde Boy, lazima atalipa bilioni 1. Hiyo ni fedha taslim kabisa ya Kitanzania. Ukitaka kuvunja mkataba, wewe ni msanii ambaye umesajiliwa kwenye record label, basi utalipa bilioni 1. Na kama msanii, management, record label au CEO wa record label hiyo ya Konde Boy akiwavunjia mkataba msanii wowote, lazima atalipa milioni 10 kwa kila msanii. Na tutegemee kuona kwamba wasanii hawa wawili Killy pamoja na Cheed ambao wanatarajia kuondoka hivi karibuni, na tetesi ni kwamba ni wasanii wawili ambao wanatoka kwenye record label hiyo ya Konde Boy, basi watalipa kiasi cha shilingi milioni 20 fidia kama kuvunjiwa mkataba waliosaini kwenye record label hiyo ya Konde Boy. Kwa hiyo basi Cheed na Killy watalipa kila mmoja milioni 10. Killy atalipa milioni 10 na Cheed atalipa milioni 10 baada tu ya kuvunjiwa mkataba kutokana na vitu vingi haviendi katika record label hiyo ya Konde Boy. Mashabiki wapenzi wa muziki wa Bongo Flava walitamani kuona kwamba Harmonize ataongea nini kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Je, Ibra naye ni miongoni mwa wasanii ambao watatoka?
Au Ibra ni miongoni mwa wasanii ambao watavunjiwa mkataba au yeye ameomba kuvunjiwa mkataba? Jibu ni moja tu, ni kwamba Harmonize amesema kwamba siwezi kumvunjia mkataba Firstborn wangu. Huyu ni Firstborn wangu wa record label ya Konde Boy. Ni msanii ambaye kwa sasa anafanya vizuri na pia ana wafuasi wengi ambao wanamfuatilia kwenye mtandao wa kijamii, tofauti na wasanii wengine hawa ambao tayari nishaweka request ya kuwavunjia mkataba. Siwezi kumvunjia mkataba Ibra kwa sababu ni msanii ambaye anafanya vizuri na pia ni msanii ambaye tumetoka naye nyanda za juu kusini pamoja. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Harmonize amefulia ndio maana anawafukuza wasanii. Jibu ni moja tu, ni kwamba Harmonize ameona kwamba uendeshaji wa wasanii ambao wapo ndani ya record label hiyo ni kubwa kuliko wasanii ambao wangebaki wawili au watatu ili endelee kufanya vizuri katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava, na pia watafanya vizuri sana kutokana na umaridadi na kiwango ambacho alichonacho. Mwanamuziki Harmonize kwa sasa anajibrand yeye kama yeye, na pia wasanii wake kadhaa wameendelea kuimarika siku hadi siku, na hiki ndicho chanzo cha mwanamuziki Harmonize kuwatoa wasanii wawili Killy pamoja na Cheed ili aendelee kuwa brandi wasanii wengine watakaobaki. Killy na Cheed wakitoka kwenye record label hiyo ya Konde Boy, atakayebakia ni mwanadada Anjella ambaye ni malkia wa record label hiyo ya Konde Boy pamoja na Ibra TZ, mwana kijana ambaye anafanya vizuri sana. Watakuwa ni wasanii wawili ambao wataleta mapinduzi makubwa katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava ndani ya kiwanda hicho, katika record label hiyo ya Konde Boy. Na pia Harmonize atakuwa na uwezo mkubwa wa kuwatunza, wa kuwapromoti wasanii hawa ili waendelee kusikika kitaifa na kimataifa, kwani tayari kashaona matunda na pia ni wasanii waliosajiliwa wakiwa wachanga, hawajawa kwenye record label yoyote tofauti na Killy pamoja na Cheed ambao walikuwa kwenye record label ya Kings Music Record. Ujio wa Kajala Frida ambaye ni mke wa mwanamuziki Harmonize umekuwa na utata mkubwa sana kwa wasanii hawa wawili, Killy na Cheed, baada tu ya kupigwa panga kujitoa kwenye record label hiyo ya Konde Boy. Na hii yote ni kwa sababu ya Kajala Frida baada ya kuingia kwenye record label hiyo na kuamua kuwaondoa wasanii kadhaa ili wengine waendelee kufanya vizuri. Hayo ni yote yameweza kutokea hivi karibuni baada tu ya Harmonize kurudiana na Kajala, mwanadada ambaye kwa sasa ni meneja wake ambaye anamuongoza katika mziki au katika kuandaa show mbalimbali. Ni mke wake bali ni meneja yake kama alivyowatambulisha Watanzania na wale wote ambao wanampenda na wale wote wanaomshabikia Harmonize. Bwana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini tu ya video hii neno subscribe, kisha alama ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata zile update zote ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii duniani kote.